Goli la kwanza la Simba wamesawazisha mkwaju wa penalty, mechi mbili mfululizo, goli la kwanza penalty.
Ndio, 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 ndio.
Unazungumziaje mchezo wa leo?
Mi kwa kweli Simba bado ni mbovu sana.
Mbovu.
Sana.
Ubovu wake.
Ubovu wake, wachezaji wamechoka, na kinachowagharimu Simba kumchezea Chama, kumwacha Chama, kusema yuko chini, sijui wanasema na nini? Ana nidhamu. Ana nidhamu kivipi wakati mna mechi ngumu mbele? Sasa Simba wakaangalia KMC amewafunga, wamefungwa na Azam goli 5. Akaangalia KMC wamefungwa na Yanga goli 5. Na wakaja wakapiga goli 5. Kumbe KMC hawa wanapigwa timu zenye uwezo. Sawa. Sasa wakijiangalia wamemfunga Wydad, huyo Wydad ni mbovu. Ile Wydad kule kwa Morocco yuko nafasi ya 6 na msimu ujao klabu bingwa barani Afrika hataonekana. Kwa hiyo kutana wagonjwa kwa wagonjwa tu, mmoja katoka hospitali ya Mirembe Dodoma, mmoja katoka hospitali ya Kitete Tabora. Kote wagonjwa. Na nakwambia Simba safari nafasi ya 3 hapati. Atacheza top 4. Tena nao aangalie.
Mbona yupo nafasi ya tatu mpaka sasa hivi?
Anatoka. Hiyo anatoka kawashikia tu watu wengine. Sijui Benchika kocha mzuri lakini hana wachezaji. Wale wachezaji wa Simba wakachezesha kama vijana wanakugharimu. Wao kama wazee.
Wao walisema kwamba wachezaji walikuwa hawana morali, lakini Benchika ni kama anairejesha morali na anaweza katumia
Ule ni morali, unajua morali ni kitu kingine na utu uzima afya ni kitu kingine. Wale wameshakuwa ni watu wazima, hawezi kwenda na kasi ya wale watoto. Wao wanacheza mpira inafikia stage wanakata pumzi, hawajiwezi. Ile Simba manyau mapaka, yani bila kuchinja mapaka wamfungi mtu, na paka Dar es Salaam wameisha.
mpaka wameisha.
Dar es Salaam paka wamemaliza Simba.
Wameenda wapi tena?
Kwa hiyo paka wameisha, paka wazaliwa wengine tena ndio Simba atakujipata ushindi.
Bana.
Mimi ni mwana Yanga, alafu mwana michezo. Simba ajipange sana kwenye ligi. Walikuwa wategemea sana marefa Simba hawa.
Mwisho umefika.
Sawa,
Kwamba mwisho umefika.
Mwisho umefika. Pale kuna kidume anakaa pale.
Yupi huyo? Mbona ni Azam ipo juu pale? Azam ndio yupo pale. Azam ndio anaongoza ligi.
Azam anaongoza ligi kakaa kwa muda. Kakaa kwa muda ya. Mimi nacheza leo Yanga nafikisha pointi 30. Na kwa bado ya michezo hii mbele. Yaani mimi si draw, sifungu na timu yoyote mpaka nachukua kombe. Nakwambia hivi, yani nachukua kombe, nisipochukua kombe njoo kwa kakangu Said Super atakuleta paka kwangu, nakupa 200,000.
200,000.
200,000 na kuchinja na bata.
Mzee, mimi 200,000 hizo za kwangu.
Nakupa 200,000. Huyu mwenye ukumbi wa Big Brother ni kaka yetu. Anayeonyesha burudani za huu mpira hapa Tabora ni kaka yetu, ndio mwenye ukumbi mzuri Tabora, kaka Super, hata anapapa mpaka kwangu. Nakupa 200,000.
Wenyewe mashabiki wa Simba wanasema kwamba Simba wanakosa mshambuliaji wa kufunga magoli. Hivi ni kweli?
Ni hivi, Simba na Yanga na mshambuliaji
Ina viungo hiyo.
ina viungo wengi mpaka dakika hii nchi kwenye ligi ya Tanzania anayeongoza kwa magoli striker au kiungo?
Kiungo Aziz Ki, Faisal.
Basi nakwambia hivi, wale hawana timu, wachezaji wote wamechoka. Yaani Ngoma amejitahidi leo kuweka bichi awe kama ndugu yetu nani huyu? Kama Pacome, lakini ile acheze vizuri kama Pacome imeshindikana.
Wale si wa Kongo wanapenda kufanya vitu.
Hakuna cha Kikongo, wewe sio Mkongo. Yule ni Ivory Coast. Alafu sasa nikwambie sasa, labda nikwambie yule ni Zidane kavaa kinyago.
Zidane yule kocha Madrid.
Kavaa kinyago. Yule Pacome, yule ni Zidane.
Sasa mbona Zidane alikuwa kocha Madrid?
Nakwambia hivi, ile imetoa kopi tu ndio Zidane.
Kwa hiyo msimu huu Simba kombe wasahau kabisa.
Walisahau. Walisahau.
Razam.
Walisahau kombe lolote wakati labda wakachukua Mapinduzi. Na hilo dawa wapati. Mimi nakwambia niko hapa.
Kwa hiyo ukiitazama Simba sasa hivi inahitaji nini zaidi ili kuweza kurejea kwenye ubora wake?
Simba inahitaji kwanza uongozi bora.
Kwa hiyo hawana viongozi.
Hawana viongozi bora wa mpira, wanawapiga hela. Hawezi kuongoza mpira na Muhindi. Muhindi anaangalia biashara zake. Nakwambia hapa mtu wa mpira duniani ni Mwarabu, Mzungu na mtu mweusi. Muhindi ni dokta na mfanya biashara tu wa mambo mengine.
Sasa Muhindi pale Simba mbona hatumuoni?
Nakwambia hivi, Muhindi ni Muhindi anaangalia mambo yake.
Muhindi
Aje hapa.
anatoa hela lakini kwenye sasa
Anatoa hela, anampa nani bwana? Anatoa hela za maneno. Hela kwenye akaunti za benki za Simba hazimo, anampa nani?
anampa wakina try again.
Mo kila siku analalamika Simba ananitia hasara. Mo huyu.
Wewe shoro kuna tajiri hata mmoja wa mpira sema timu fulani inamtia hasara, inamtia hasara aondoke. Utang'ania kitu kuna kutia hasara. Kiki kutia hasara unatakiwa uondoke. Hiyo ina faida na Simba na aondoke, ndio maana kuondoka, kapanga safu yake, safu ameweka try again wa kwake, amemweka huyu mzee wa Mtwara nani mwenyekiti wa Simba. Mnamna nani? Mimi simjui. Nani?
Mangungu.
Mangungu mpigaji. Tunamjua.
Lakini mbona ni kama
Simba ili kazi vizuri, mwambieni mumtoe Mangungu. Mbadilishe safu nzima, mtafute watu wa mpira pale.
lakini si unaona mipango imeanza kuleta kocha mzuri ambaye ana mafanikio makubwa barani Afrika. Si unaona kabisa future inakuja.
Ile kuleta kocha mzuri ni kuwafunika watu macho wasielewe. Leta timu, leta wachezaji wazuri. Yaani ile Simba, leta makocha wote wa duniani wakae pale kwa ajili ya kufundisha Simba. Haimfungi mtu. Haimfungi mtu.
Tengua kauli.
Labda asi hamna, labda kocha wa Mapaka. Mapaka FC waje pale.
Hata Pep Guardiola tu.
Hata sasa wachezaji wamechoka, ila kesi wanachoka.
Kwa hiyo kuna namna wanahitaji wapya.
Yaani lazima wafanye maamuzi magumu. Lazima atumie maamuzi magumu. Piga chini wachezaji wale wamechoka wote wa kimazoea, sijui kina Boko, sijui kina Shabalala, kina Kapombe. Wape nafasi wachezaji wengine. Simba wapo, kuna vijana wazuri wanaweza kupambania timu.
Wakina nani hao?
Wako kina Israeli Mwenda pale, vijana wazuri kabisa wale watoto. Wanaweza kucheza. Lakini unang'ania wakongwe tu. Na wale ni wachawi wale kina Meduseni. Wachawi.
Na uchawi.
Muulize Asante Kwasi, kaondoka kipofu hapa. Kaja kuonea Tabora.
Kumbe na uchawi humo tena.
Hawajashikana uchawi hapa Shomari Kapombe na nani na mtoto Israeli Mwenda.
Wapi wapi? Wapi huko?
Hapa hapa mpaka vyombo vya habari kwa vinatangaza. Mimi nakwambia ndio hivyo.
Nasikia kwamba umekimbia na nyewe uwanja.
Mimi nasema hivi, unasema sijakimbia uwanja.
Kwamba umekimbia uwanja na
TFF ndio umetupelekea kule. Sisi hatujakimbia uwanja. Hii Yanga ipeleke popote. Ndio maana tuna uwanja kule wa mazoezi.
Avi.
Baharini. Afiki kule, town kule.
Au na nyewe ndio mna vitu vyenu.
Wakati mwingine watu tunaamua kufanya mazoezi ndani ya maji. Sio viwanja vyetu vingi vibovu, tunafanya mazoezi kwenye maji pato pato.
Au na nyewe ndio mna vitu vyenu huko mjini.
Ili tukija kwenye viwanja kama hivi, si samaki, popote tunacheza.
Au mna miujiza na nyewe kule bahari.
Hakuna miujiza kwa tufundi. Kakimbia, kamleta hapa hapa tungempiga 10. Yanga popote kwetu, na ndio maana mimi niko Tabora hapa. Mimi niko Tabora, ndio Yanga. Yanga akija hapa yuko nyumbani, acheze uwanja wowote Yanga anashinda.
Basi sana nikushukuru kwa muda.
Asante, nashukuru sana.
Jina naitwa Wesu, lakini pia almaarufu naitwa Mbavu Boy, aka mshabiki wa Yanga. Mtani kacheza vizuri japo kapoteza chansi na kapigwa kipigo kirefu mno. Naam.
Nafikiri ni wapi amefeli mpaka kuruhusu kusawazishiwa goli dakika za jioni.
Nafikiri tu alipofeli ni sehemu chache mno, umakini tu. Kama ni mpira kacheza vizuri, kamiliki mpira uwanjani, lakini ni mistake ndogo ndogo hasa upande wa nyuma. Naona upande wa defense hawako vizuri.
Pande wa nani na nani?
Upande wa ukiangalia Henock Baka na Chemaroni hawako vizuri. Yaani wote wanataka wote kugombania mpira kiasi kwamba wangekuwa na uwezo wa kwamba Henock kachukua mpira mimi nabaki, lakini hawatumani.
Hawako vizuri kivipi? Maana yake hawatumani au?
Kiufupi yani wote kila mmoja anataka achukue mpira.
Kila mmoja anataka kuchukua.
Ndio.
Kwa wao ndio wamepelekea Simba kusawazishiwa.
Nafikiri sababu ni ukiangalia goli la pili jinsi lilivyofungwa, yani ni kama wote walikuwa wanakimbia mpira, wote wakakimbia mpira. Ndio maana jamaa kaangalia wote wanakuja, sasa nifanyeje? Akashuti moja kwa moja. Hasa.